Katika mwaka ambao Liverpool wako serious kweli kweli kwenye kulitafuta taji la EPL, ni huu msimu wa 2024-2025 Liverpool wako very very serious na ubingwa wa EPL, sio mchezo. Tumetoka kushuhudia mechi kati ya Liverpool dhidi ya Leicester City, mechi ya ligi kuu ya nchini Uingereza yani EPL, mechi ambayo imemalizika kwa Liverpool kuibuka na ushindi wa goli 3-1 dhidi ya Leicester City. Goli la kwanza la Liverpool limewekwa kambani na Cody Gakpo katika dakika 45 ya mchezo akipokea asisti kutoka kwa Mac Allister. Na goli la pili limetiwa kambani na Curtis Jones katika dakika 49 ya mchezo akipokea asisti kutoka kwa Mac Allister. Mac Allister leo ametoa asisti mbili za magoli leo. Goli la tatu limewekwa kambani na Mohamed Salah katika dakika 82 ya mchezo akipokea asisti kutoka kwa Cody Gakpo. Full time Liverpool 3 Leicester City 1. Matokeo haya yanaendelea kuifanya Liverpool inasalia katika kilele cha ligi kuu ya nchini Uingereza yani EPL wakiwa na alama 42 katika michezo 17 waliocheza, huku nafasi ya pili ikishikiliwa na klabu ya Chelsea ikiwa na alama 35 katika michezo 18. Nottingham Forest wako nafasi ya tatu wakiwa na alama 34 katika michezo 18 waliocheza. Arsenal wako nafasi ya nne wakiwa na alama 33 katika michezo 17 waliocheza, na nafasi ya tano iko Newcastle United ikiwa na alama 29 katika michezo 18. Kabla ya mchezo huu wa Liverpool dhidi ya Leicester City, ilipigwa michezo kadhaa katika ligi kuu ya nchini Uingereza. Mchezo wa kwanza ukipigwa kati ya Manchester City dhidi ya Everton. Bwana bwana, Manchester City sijui kimewakumba nini, maana du hey. Kila timu sasa hivi inajipima uwezo kwa Manchester City. Mechi imemalizika kwa Manchester City na Everton kutoka sare ya goli 1-1. Mchezo mwingine ulikuwa ni kati ya Bournemouth dhidi ya Crystal Palace. Mchezo umemalizika kwa sare ya bila kufungana, huku Chelsea wakikipiga na Fulham. Chelsea wamepoteza kwa goli 2-1 wakiwa nyumbani kwao. Newcastle United walikuwa wakikipiga na Aston Villa. Newcastle wameibuka na ushindi wa goli 3-0, huku Nottingham Forest wakikipiga na Tottenham Hotspur. Nottingham Forest wameibuka na ushindi wa goli 1-0. Southampton dhidi ya West Ham. West Ham wameibuka na ushindi wa goli 1-0, huku Wolves walikuwa wakikipiga na Manchester United. Wolves wamemtandika vibaya vibaya Manchester United. Wolves wameibuka na ushindi wa goli 2-0 dhidi ya klabu ya Manchester United. Katika mechi hii ya Wolves dhidi ya Manchester United, klabu ya Man U ilipata red card katika dakika 47 ya mchezo. Bruno Fernandes anakula umeme katika dakika 47 ya mchezo. Huu mwaka umekuwa mwaka fulani hivi mgumu sana kwa Bruno Fernandes. Kama sikosei, hii itakuwa red card yake ya tatu katika msimu huu. Wakati fulani hivi ambao amekuwa na bahati mbaya ya red card. Ni mchezo gani umekufurahisha katika siku ya leo huko EPL English Premier League? Naomba uniambie hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12 ya Dino Television, endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo.